Dela ni kipengele ndugu yangu. Dela mimi nishakuvaaga sema niliwashwa hiyo siku. Mwili mzima.
Sasa unaendaje ukweni kwa staili?
Baba mkwe anabidi aelewe tu, hamna namna. Sasa sinaweza tu nikabadilisha angani?
Cheze. Kwa maana gani?
Nikaba change gear, kwani nikigaili kuolewa?
Sema tu kagairi.
Nikagaili. Maana hii Simba naiona inaenda kunidhalilisha. Watu wameshaanza huko DM, ndio safari unayo.
Na unatamba nayo.
Unatamba nayo na sisi wauaji sijui nini. Mimi ni waahidi tu vijana. Unaweza ukanichukulia poa, ila mimi ni miongoni mwa pisi moja kali sana kaka. Mama yangu mwanamke nakwambia, haki ya Mungu. Sema wewe unanichukulia mimi muuza bodaboda ndo shida. Ukinitazama kwa jicho la kinafiki unanichukulia kawaida, ila ukinitazama kwa jicho la upendo kaka, mimi ni pisi kali. Vijana wananiwinda, yani vijana wananiwinda vibaya mno.
Kwa hiyo mafanikio haya ya Simba au kufanya hivi vizuri kwa Simba ni dua za vijana hizo atakutuambia ke.
Yani kuna vijana na safari hii tunamalizia nyumbani. Maana yake vijana waje tu na ubani, mashehe watawakuta uwanjani siku hiyo. Mnyama atatinga nusu finali pale, ndawa pap. Shangaa nakimbia.
Kibu Dennis wakati afungi kuna watu walisema
Usiseme Kibu Dennis, sema Kibu Dennis Prosper Mkandaji.
sawa. Wakati afungi maneno yalikuwa mengi sana. Ana goli 3 kwenye mashindano ya CAF.
Na
Na hajaombewa. Okay, sawa. Malengo yenu mnatamani kutoa kiatu cha ufungaji bora?
Nafikiri tunapoelekea Kibu Dennis anajua nini ambacho anakifanya. Ni miongoni mwa mchezaji ambaye ana kufeva vitu vingi sana akiwa uwanjani. Ana power ya kutosha, ana spirit, ana speed, anakupa kila ambacho wewe unakihitaji kwa wakati huo. Kwa hiyo binafsi nafikiri akiendelea na spirit hii, akiendelea na upambanaji huu, anaweza akatoa hicho kiatu. Lakini tunajua tupo kwenye ligi ambayo mapambano ni makubwa, kila mtu anapambana. Nafikiri acha tumpe muda, tusimpe pressure. Sasa hapo vuta picha, Kibu Dennis hajaenda kuombewa. Anafunga hivi. Angiombewa.
Mbona kuna watu wameombea na bado wanateleza?
Sio anateleza. Yaani goli linahamishwa. Yale maombi yalikuwa ni kwa muda tu. Yaani kifurushi kimeisha. Yaani maombi ya bwana usimfiche fiche Prince Dube, kifurushi chake mix by Simba kimeisha. Kwa hiyo tunaelekea kwa bwana Kibu Dennis Prosper. Kuna wakati tutampeleka kwenye maombi. Ila sasa hivi anafunga bila maombi. Maombi ni ya kwake tu. Mungu nisaidie, naenda kwenye mechi, hajawekewa mkono kichwani. Akiekewa, akipeleka vile viatu vikaombewa kaka, tutakimbizana hapa. Uliza maswali tu.
Keyo alikuwa anasema timu ya Simba haishtui. Kikosi chao kishtui bwana.
Nani alisema? Ukisema wamesema unawataja, kama ni mwaka kundi waseme tu.
Watu wengine anasema
Wanataka kukupiga jana. Wameachana mpira, wamehamia kwenye bondia. Hasa wale mwaka kundi walikuwa wanapambania nini? Maana kuna vitu vingine vya kuchekesha. Haya, walikuwa wanapambania nini? Yaani muda wote wanaharibu nauli, wanaenda, walikuwa wanataka nini yani? Siku zote hizi mwaka kundi.
robo finali.
Sasa bora wangeenda Dodoma wakashiriki mkutano wa CCM. Maana wamepoteza muda, hamna kitu wamekipata. Yaani wamepata kitu gani zaidi ya kupiga watu?
Wamepata hela kuimalizia makundi.
Hela gani wamekaa mbika kreta zao, oh, mara tukifunga kesho tunaingia eti tunampiku Simba, tunakuwa nafasi ya 5 kwenye linki. Ona alivyo.
Ilikuwa inakushtua
Oh. Si najua wenye akili ni wawili, sasa nashtukaje? Najua wenye akili pale ni wawili. Haya, naanzaje kushtuka? Wakati linki za kafu zinatolewa mpaka msimu uishe. Sasa wao wamepiga mahesabu, sijui calculator zao zilikuwa zinawadanganya. Kwa mbili mbili. Yaani wale kweli wenye akili ni wawili. Eti wanaaminishwa kabisa 4 ni kubwa kuliko 9. Hivi walikuwa unaelewa wale? Yaani yule mpiga kelele wao anawaaminisha eti mwene 4 anaenda, mwene 9 anabaki. Hivi you are not uko serious? Na wao wenyewe wanaamini tunaenda wapi? Gusa achia back NBC. Hamna mahali unaenda wapi?
kwamba
Gusa achia back NBC hapa. Ukashindana na kina Tabora, ukashindana na kina Azam, ukashindana na kina Mashujaa.
Bado mnapa ruksa kuendelea kuita kombe la loser.
Sasa wao watachagua. Watakavyoliita sisi ndio tutakavyolipokea. Wao waliandamana hapa.
Kwenye huu mji. Huu mji ulikuwa watu hawatemi mate. Walikuja na zile medali zao. Medali bila kombe ni sawa sawa na kisoda. Sawa sawa na ilizi tu. Sasa walikuja nazo hapa, wakaenda mpaka bungeni kula ubwabwa, wakamsamea na Feitoto, wali tu mpunga. Wakaenda mpaka Ikulu. Hizo hizo visoda vyao vile. Medali bila kombe sawa sawa na ilizi tu kaka. Si ndio hizi kone kombe hili hili tulisumbuliwa hapa. Sasa wenyewe watachagua. Wafamaji hawaishi kutapatapa.
Bado kikosi kinawashtua.
Sijajua. Tupo robo finali na tunajenga timu.
Kwani bado haijakamilika?
Yaani hii kauli yetu naomba muelewe ndugu zetu.
Iko asilimia ngapi?
Tuna asilimia 25 ya kujenga timu yetu. Kwa hiyo mnabidi pia muliweke hili neno kwamba Simba Sports amefuzu hatua ya robo finali akiwa anajenga timu. Hatujafikia hata asilimia 50 ya Simba Sports kwenye ubora wake. Kwa hiyo inabidi muelewe. Sawa sawa? Kwa hiyo inabidi hilo neno muliweke hapo wasije wakatishika. Tunatengeneza timu. Yaani hiyo ni timu inajengwa. Vuta picha ikikamilika asilimia 50.
Na Cheba huyu.
Umetumwa? Nataka uniumize.
Mpanzu afungi lakini ke.
Sijui atafunga tu. Ila ka assist eti. Si ndio?
Watu wanataka afunge.
Atafunga. Atafunga, atafunguliwa minyororo. Na tumpeleke kwenye maombi ila tutajua namna yeye kufunga.
Neno lako mashabiki kwa hii adhabu leo, mmeangalia mchezo nje ya mita 100 kutokea mita 1000 kutokea uwanja wa Benjamin Mkapa.
Yes. Nafikiri tujifunze kwa kile ambacho kimetokea, kwa kitu kizuri. Lakini pia jamani kuna namna hatuwezi kuonewa nyumbani, yani mtu anakupiga hata kama wewe eti wewe kwa sababu eti ni wewe ni mtu wa dini.
Mbona mimi jana nimefanywa vurugu na nimekausha.
Wewe hujapigwa. Wale wametupiga na viti vyetu. Yaani vitu vyetu wanaving'oa wanatupiga navyo vijana. Yaani hata kama okay, sikiliza twende mbele tu nyuma. Hata kama wewe ni pastor, unaibiwa ndani kwako eti kisa wewe ni mtu wa Mungu upambane. Tumekosea ndiyo, kwa sababu wao walituanza na sisi sio kizembe kiasi hicho. Sisi ni wahuni na wahuni hawapendi maswala ya kihuni. Muhuni ukimletea uhuni anakuletea ubaya ubwela.
Hivi lile kofi pa ndio ungepigwa wewe jana ingekwaje? Kofi alopigwa Dr.
Ningezima.
Mo.
Afu limeingia lile. Lile kofi limeingia kaka, mimi mwenyewe nimeshtuka. Yule alompiga kofi yule anabidi Mudi tu amfungulie mashtaka. Mimi ningepigwa lile kofi mpaka leo ningekuwa taifa pale.
Unamaanisha wakati watu wanaondoka.
Nalia. Nalia. Lile kwa sababu gani unajua? Lile kofi unajua kuna kofi unapigwa unajua ile kofi inapigwa. Ila kuna kofi unapigwa umeshtuka, yani umeshtukizwa. Alafu sasa sio kofi ni kelbu. Mba. Ile ina haki ya Mungu mimi sijapenda. Wewe unacheka unafiki.
Mimi
Mimi mwenyewe kutoka kwa moyo wangu, to be honest sijapenda. Sijapenda na mashabiki wa Yanga wanaendelea kudhihirisha kwamba wenye akili pale ni wawili. Umenielewa? Ni kitu cha hovyo na sisi kama wana Simba hatukupendezwa nacho, sio wana Simba tu, kama wana michezo hatukupendezwa. Si kitu cha kiungwana. Unaenda kumpiga mtu ambaye hakukufanya chochote eti kisa anatoa maoni yake, ambaye ni mtu wa michezo, wewe unampigaje? Kama mmeamua kuacha mpira mtuambie. Mmeamua kwenye ngumi semeni. Kwa mimi mwenyewe nayaweza. Yaani mimi ukisema tuzipange hapa chembe kidevu ambakati, wewe unakaa.
Ulitamani umuone muuza sambusa? Ule muuza sambusa ulitamani umuone?
Wale ndugu zetu jana walipagawa, wameumia. Wameumia vibaya mno. Hiyo ndio raha yetu sisi.
Muuza sambusa.
Yaani muuza sambusa katukanwa. Sasa sambusa zimekosea nini?
Anapiga miruzi, watu wanafanya interview.
Na huo ndio ubaya ubwela kuda dadeki.
Bwana kiasi shukrani bwana.
Mzee Magoma yupo?
Yupo bwana. Una shida naye?
Mwambeni namsalimia.
Au tumpigie simu?
Msimpigie, mwambeni tu namsalimia.
Kwa nini umemkumbuka Magombo?
Swali ingia naye kwenye mgogoro. Magoma aliwaambia. Kwa hiyo mpeni salamu za Magoma.